الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: ويكفي في غسل النجاسات على البدن أو الثوب أو البقعة أو غيرها أن تزول عينها عن المحل. بدأ المصنف رحمه الله تعالى في بيان الشرط الثاني من شروط الصلاة، وهو إزالة النجاسة. Hapa mwandishi Imam Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi ameanza kubainisha sharti la pili katika masharti ya sala, nalo ni sharti la kuondoa najis. Qala ويكفي في غسل النجاسات على البدن أو الثوب أو البقعة أو غيرها أن تزول عينها عن المحل. لا تزول النجاسة بغسلها من البدن أو الثوب أو البقعة أو غيرها حتى تزول عينها عن المحل. Haiondoki najis kwa kuiosha katika mwili au nguo au sehemu, isipokuwa kitakapoondoka kiini cha ile najis kutoka katika sehemu ile. Wala yabqa laha athar, iwe hakutabakia athari ya ile najis. Walhujjatu fi dhalika au albuqa, mahali buqa ni sehemu. Walhujjatu fi dhalika dalilun wa ta'lil. Hujja katika hili ni dalili na pia tutaeleza illa. Amma dalil فهو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يعني في دم الحيض: يكفيك الماء ولا يضرك أثره. Ya kutosheleza kuiosha na maji damu ya haidh ndiye yule mwanamke, na wala haikudhuru athari yake inayobakia, maadamu kile kiini cha ile najis kishafanya nini, kishatoka. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahu al-Allamah al-Albani. Wa amma at-ta'lil fama dhakarahu al-muallif min qawlihi, shakatoa sababu muallif hapa aliposema لأن الشارع لم يشترط في غسل النجاسة عددا إلا في نجاسة الكلب. Akatoa sababu kwa nini twasema kuwa ukishaiosha ile najisi kile kiini chake kikiondoka ile najisi ishaondoka. Sema kwa sababu الشارع صلى الله عليه وسلم hakuweka sharti katika kuosha najisi kwa idadi maalum isipokuwa katika najisi ya nani? Ya mbwa. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليه سمع: والصحيح أنه يكفي غسل واحدة تذهب بعين النجاسة. قول صحيح نكوى yatosheleza kuosha hata mara moja, maadamu kuosha kwako huko kutaiondoa au kutaondoa kiini cha ile najisi. Wayutahiru almahal, na kutahirisha sehemu ile unayoiosha. Ma ada alkalb, isipokuwa mbwa. Faala ma taqaddama, sema ni kama nilivyotangulia kutaja. Thumma qala fa in lam tazal النجاسة أو عفوا فإن لم تزل النجاسة بغسلة زاد ثانية وثالثة وهكذا. Ikiwa ile najisi isiyokuwa ya mbwa, mara ya kwanza umeimwagia maji bado kiini chake kipo pale pale, utatumia tena maji mara ya pili. Ikiwa kiini kiko pale pale, utatumia tena mara ya tatu, kwa sababu kinachoangaliwa hapa ni kuondoka na kupotea kwa kile kiini cha najis. Naeleweka sijui nazungumza nini? Kwa mfano, nguo ikaingia haja ndogo, ikawa ile athari yafanya nini, yaonekana pale. Ili kuiondoa athari ya haja ndogo kama ile, ni ufanye nini? Umwagie maji ile sehemu, kisha uiangalie, je, kile kiini ambao ni ile haja ndogo iko pale imeondoka au la? Ikiwa bado haijaondoka, utafanya nini tena? Utamwaga tena maji mpaka uhakikishe kuwa imefanya nini, imeondoka. Ama kwa mfano kinyesi kimeingia katika nguo, tutatumia nini? Maji, tutamwaga katika sehemu ile. Ikiwa bado kuna kile kinyesi, kiini chake bado kipo pale, tumwaga tena mara ya pili na mara tatu. Ikiwa tumemwaga mara moja kikaondoka, kikapotea, tayari hapa sehemu hii ishafanya nini? Ishatahirika. Kwa hivyo hakuna idadi maalum iliyowekwa. Kilichowekwa ni kuwa ipotee ile najis, kipotee kile kiini cha nini? Cha najis. Taib, kwa mfano kile kinyesi kimeondoka, hakuna athari ya kiini chake, lakini bado kwa mbali kuna harufu, hukumu yake itakuwa nini? Naam. Kapteni anasema tutie maji tena. Semaje? Nimesema kinyesi umekimwagia maji kishaondoka, iliyobakia sasa ni kama harufu kwa mbali. Naam. Naam, ruhusiwa. Ruhusiwa. Maadamu kile kiini kishaondoka, basi hukumu yake itakuwa pale pahali pashasafishika, hata kama harufu iko, athari yake. Wejaribu kadri yaweza kuondoa kile kiini. Muhimu hakuna athari ya kile kiini. Umeosha mpaka kimeondoka kile kiini. Kwa hivyo hata ikibakia kuwa kuna harufu haidhuru. Mfahamu nazungumza nini? Naam. Qala lianna ash-shari'a lam yashtarit fi ghasl an-najasati 'adadan illa fi najasati al-kalbi, kama nilivyoeleza.
Fashtarata fiha sab'a ghaslatin ihdaha biturab, sheria ikaweka sharti katika kuosha najisi ya mbwa kuwa ioshwe mara saba, moja katika hizi saba iwe ni kwa kutumia nini? Mchanga. Fanajasatu nawani, najis wanaovyuoni wameigawanya kwa kuzingatia namna mbalimbali kuwa imegawanyika vigawanyo viwili. Najasatun ainiya au haqiqiya, kuna najis ya kiini ya kile kitu ni najis. Wa hiya allati la tathuru bihalin, na hii ni ile najis ambayo haitahiriki kwa namna yoyote ile. Lianna ainaha najisatun, kwa sababu kiini chake kile kitu ni najis. Karauthi alhimari walbauli, kama kwa mfano kinyesi cha punda, huwezi kukiosha kile kinyesi eti kikatahirika, unifahamu? Ama mkojo utabakia kuwa ni mkojo, ni najisi. Ni ule mkojo uondolewe ndio sehemu ibakie nini katika tahara, lakini mkojo wenyewe waweza kusafishika kwa tahara? La. Unifahamu nazungumza nini? Mtu anchukua kinyesi cha punda kilo 1 aenda kukiosha ili akitumie kiwe kisafi, inawezekana? Bado hujaelewa? Hayo ndio maana yake, kwa sababu kile kinyesi chenyewe nini? Ni najis, aini yake ni najis. Ama mtu achukue mbwa atake kumsafisha yule mbwa mpaka yule mbwa awe mbwa wake yeye mtahara, inawezekana? Kwa sababu kiini chake yenyewe ni najisi, yule hasafishiki. Wanaelewa nazungumza nini nafikiri? Naam. Na aina ya pili najasa hukmiya, ni najis ya hukmu. وهي أمر اعتباري يقوم بالأعضاء ويمنع من صحة الصلاة. Na hii ndio ile tunaoita alhadath. Kuna alhadath akbar na alhadath alasghar. Hii ni najasa hukmiya, kwa sababu aliye na hadath haruhusiwi kufanya nini? Naam, haruhusiwi kuswali. Sasa itategemea ni hadath gani. Alhadath alasghar yazulu bilwudu, ikiwa hadath ni ndogo itaondoka kwa kutawadha. Walhadath alakbar yazulu bimadha? Bilghusli kaljanaba. Na hadathi kubwa yaondoka kwa mtu kuoga, kama mfano mtu akiwa na janaba. Hivi ni vigawanyo walivyogawanya wanawavyuoni najis. وقد قسم بعض العلماء النجاسة إلى أقسام باعتبار آخر. Na wanawavyuoni pia wamegawanya najis kwa kuzingatia njia nyingine. Faqalu, wakasema hiya ala thalathati aqsamin, najisi zimegawanyika vigawanyo vitatu. Najasatun mughalladha, najisi ya kwanza ni ile nzito. Wa hiya najasatul kalbi wama tawallada minhu, nao ni najisi ya nani? Ya mbwa. Kwa nini imekuwa ni nzito? Kwa sababu sheria imeamrisha ioshwe mara ngapi? Mara saba, mojawapo ya mtanga. Pili, najasatun mukhaffafa, ni najis ambao ni hafifu.
Wa hiya najasatu bawli alghulam alladhi lam ya'kul at-ta'am, na hii ni najis ya mtoto ambaye hajaanza kula chakula bishahwa, kwa kuwa yukitamani kile chakula. Naam. Kwa hivyo mtoto wa kiume mchanga ambaye hajaanza kula chakula kwa kuwa yukitamani kile chakula kukila, basi huyu mkojo wake najisi yake ni mukhaffafa, ni hafifu, na ina hukumu yake tutakuja kuzungumzia mbele insha Allah taala. Tatu, najasa mutawassita ni najis ambayo iko kati na kati. Wa hiya baqiyatu najasat, nazo najisi zilizobakia mbali na hizi mbili tulizozitaja, kalbauli walghaiti, kama haja ndogo na kinyesi, haja kubwa. Mas'alatun, tuje kwenye masala hapa ambayo yafungamana na haya tuliyataja. Idha kanat an-najasa 'ala al-ardi fayujzi'u mukatharatuha bilma'i, ikiwa najisi iko juu ya ardhi basi yatosheleza kukithirisha maji juu yake, kumwaga maji mingi juu yake, bihaithu yadhhabu launu najasa wa rihuha, kwa kiasi cha kuwa ile rangi ya ile najis itapotea na harufu yake. Hii ni katika nini? Katika ardhi. Na haiendi kinyume na yale tuliyoyataja kuwa katika mwili ikiondoka ile kiini cha najisi ikabaki harufu kwa mbali, kuwa najisi hesabiki imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu juu ya ardhi hatuwezi kuhukumia ile najis imeondoka isipokuwa kwa kutoona rangi yake na harufu yake. Tufahamiana sio? Eh, naam. لحديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس. Alikuja bwana mmoja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kipembe cha msikiti akakojoa. Sahaba wakamkemea. Fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza na kuwaambia wamwache. فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. أخرجه البخاري ومسلم. Alipomaliza kukidhi haja yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ndoo ya maji ikamwagwa juu ya nini? Juu ya ule mkojo, ikawa ndio ishaondoka najisi. Kwa hivyo kule kukithirisha maji kuyamwaga juu ya ile najis iliyoko kwenye ardhi yatosheleza kufanya nini? Kuiondoa, maadamu rangi yake na harufu yake itaondolewa na yale maji. Masala nyingine, idha wadaa almusalli firashan ala al-ard allati fiha najasa au kana tahta al-ard allati yusalli fiha amakin liqada'i al-haja au majra miyah متنجسة فإن الصلاة صحيحة لعدم مباشرة النجاسة. Kwa mfano, mwenye kuswali akatandika juu ya ardhi ambayo chini kuna nini? Kuna najisi, au kuna shimo ambalo ndani yake hukusanyika haja, Kubwa na ndogo. Kwa mfano ni katika sehemu ya shimo la choo, yeye akaswali juu akatandika, au akaswali katika sehemu ambayo chini yake kwa pita ni njia za choo chapita chini, basi maadamu ametandika juu yake swala yake ni sahihi, kwa sababu hajaigusa ile najis moja kwa moja. Nimeeleweka nazungumza nini? Na hayo utayapata au maelezo hayo utayapata katika sharh shurut as-sala للعلامة عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى. إن شاء الله تعالى katika darsa itakayokuja nitazungumzia hiki kipengele cha illa fi najasati alkalbi fashtarata fiha sab'a ghaslatin ihdaha biturab. Insha Allah taala nitakuja kuizungumzia hiyo katika darsa itakayokuja. Wallahu taala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.